بسم الله الرحمن الرحيم.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Kullu mastujidda mimma yakhmuru al-aqla, kila ambacho kwamba kilichozushwa ni kipya kimeletwa katika zama zetu za leo, lakini kitu kile huwa kinaipoteza akili ya mwanadamu. Ay yughayibuhu, maana yake akili ya mwanadamu huwa inatoweka kwa kutumia kile kitu. Fahuwa haramu, hicho kitu kitakuwa ni haramu. Faqaliluhu haramu, uchache ukikitumia pia ni haramu. Idha kana kathiruhu muskira, kwamba pindi utakapokitumia kwa wingi ndio utalewa. Mwanielewa Kiswahili lakini hapo eh? Fakad thabata fi hadithi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, hakika imethibiti kwenye hadithi ya mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, ma askara kathiruhu, kinacholewesha kwa wingi wake, fakaliluhu haram, hata kwa uchache wake ukinywa japo akileweshi ni haramu. Hayo ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akhrajahu Ibn Maja, kayapokea maneno hayo Ibn Maja kwa nambari 3392. Sheikh Albani ameisahihisha hadithi hii fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 5530. Walaysa li ahadin an yaqula, na haifai kwa mtu yoyote aseme hadhihi al-anwa'u min al-khumuri, hizi aina na sampuli za pombe, wal ashriba, na hivi vinywaji watu wanavyokunywa, lam takun ala ahdi ar-rasuli sallallahu alayhi wasallam, kwamba havikuwepo katika zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kama leo kuna Tusker, wakati wa Mtume kulikuwa na Tusker? Ilikuwa pombe hiyo hakuna. Sasa usije ukasema lakini pombe iliyokuwepo wakati ule alikuwa inatengenezwa kutokamana na zabibu, kutokamana na mahindi, kutokamana sijui na asali. Hizo ni aina ya pombe ambazo zinatengenezwa. Tena cha ajabu, zinatengenezwa kutokamana na vitu ambavyo ni halali. Sasa usije ukasema ya kwamba hapana bwana, Tusker haikuwepo. Kama Tusker haikuwepo wakati huo, Tusker itakuwa ni halali. Kwa sababu gani? Tupe hadithi ambayo inayosema Tusker ni haramu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaitaja. Mtume kaitaja kabla ya Tusker kuja. Kwa sababu gani? Kila kinacholewesha ni nini? Ni pombe. Tuelewana vizuri? Na kila pombe inakuwa ni nini? Ni haramu. Sasa utasemaje ya kwamba tulete hadithi ambayo yaizungumzia Tusker? Kama leo hii wale wenzangu na mimi ambao wenye kutumia gati, miraa kwa lugha nyingine nyepesi, miraa inalewesha, lakini wengi watakwambia shekhe, hebu niambie wakati wa Mtume kulikuwa na miraa, mpaka uniambie miraa ni haramu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Niwape kitu kimoja ambacho kitatuonyesha ya kwamba hii miraa ni haramu, japokuwa tunajitoa ufahamu na akili tukisema ya kwamba huu si ulevi, wallahi ni ulevi. Wakati mmoja walikusanyika mabwana fulani hivi, haina haja ya kuwataja, si hapa lakini wale mabwana walikusanyika siku ya Jumamosi ambayo wanaiita Saga Day. Si wale wanaita Saturday, lakini wale wasagaji wa miraa na mairungi wanaiita Saga Day. Yaani hiyo ni siku ya kusaga, unatafuna vizuri zile nyasi kama ng'ombe au mbuzi. Si kesho hakuna kazi.
Tuelewana vizuri eh? Kwa hiyo kesho atalala mpaka saa 7, swala inapita ya alfajiri imepita, mtu huyo utakuja kumkuta magharibi na bado ana masimbisimbi ya kwamba ule usingizi haujamtoka vizuri. Walaji miraa wanalijua hilo, haina haja ya kumwaga mtama kwenye njiwa wengi. Sasa walipokusanyika siku ile, ikawa wanatafuna miraa yao ile, wamepiga miraa, wamepiga miraa. Sasa yule mwenyeji yule ikawa ametembelewa na yule mgeni wake, wanasaga pamoja, soda ya Sprite iko pale, kuna peremende zile nyeupe zimewekwa pale, kuna Big G pale zatumika, wengine wanatumia Orbit. Tuelewana vizuri eh? Msiniulize nimejulia wapi, itakuwa ni umbea huo. Basi bwana, wingu la mvua likatanda zito sana. Yule mwenyeji alipoliona lile wingu la mvua akamwambia yule mgeni wake, hili wingu la mvua nikiliangalia leo, hii mvua itamwagika nyingi sana. Sasa hebu ngoja, kuna chumba cha wageni pale nikutayarishie, angalau leo upumzike na ulale hapo. Yule bwana akamwambia sawa. Yule bwana akaingia chumbani kule kwenda kumtayarishia rafiki yake chumba cha wageni. Ikiwa yuko kule chumbani, mvua ikaanguka shefu, muda si mrefu mvua ikaporomoka ya maana kweli kweli. Sasa akija akitoka nje ili amwambie rafiki yake ya kwamba haya bwana, chumba kipo tayari, akiangalia rafiki yake hamuoni. Baada ya sekunde kadhaa anamuona rafiki yake anaingia pale mbio, anahema, kisha amechoka na mvua imemnyeshea vibaya sana. Akamuuliza, wewe mimi nimeingia chumbani nikakuandalie chumba ulale, ilikuwaje kwamba ukatoka wewe ukaenda huko nje? Amwambia, hapana shefu, uliponiambia leo nitalala hapa, ilibidi niende nyumbani nikamuage mke wangu kwamba leo sitorudi, kwa hiyo mimi nalala huku leo kwa rafiki yangu. Akamwambia, hilo ndio mimi alikuwa silitaki kwamba wewe utote na mvua. Kama alikuwa una uwezo wa kwenda na mvua, nenda zako na mvua, hakuna kulala hapa. Niambie, hii miraa si ulevi? Si ulevi? Sasa mtu asije akajenga hoja akasema ya kwamba hizi aina ya pombe ambazo zipo hazikuwepo katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa maana hiyo, ina maana wahalalishiwe zile pombe. Haiendi hivyo. Yakfika ma qalahu Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, inakutosha wewe maneno aliyoyasema Abdillahi mtoto wa Abbas, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye. Fama askara fahuwa haramu, kile ambacho kitalewesha kitakuwa ni haramu. Hiyo inakutosha peke yake kwamba kile ambacho kitalewesha basi itakuwa ni haramu. Kwa sababu ni nini? Hiyo ni pombe.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.